Kiongozi, neno la
Hapo ulipokaa watu hawawezi kushuti.
kiongozi.
Imemalizika na game imesha 2-1. Kwa mtazamo wa mechi ya leo uko vipi kati ya Simba na Yanga?
Ilikuwa dabi ngumu kusema kweli, na tuliona Yanga wamecheza vizuri sana kipindi cha kwanza, lakini nafikiri kipindi cha pili kidogo wakawa wanafanya game management na Simba waliweza kurudi. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi nzuri, na ukilinganisha na mara ya mwisho jinsi kitu kilivyotokea, kwa hiyo inaonekana kama kidogo tunapiga hatua mbele, lakini niseme ukweli kabisa kisoka Yanga wako mbele kilomita kadhaa mbele yetu kuliko Simba, na sisi sio kwamba tumesimama, na sisi tunatembea. Kwa hiyo tutafika huko tunapokwenda, lakini nadhani klabu itatizama na kuona mabadiliko gani yafanyike ili tuweze kuwa na timu nzuri.
Sawa,
Unamaanisha quality leo imeamua game ya leo.
Yeah, ni kweli Yanga wana quality nzuri sana, wote tunajua kwa sasa hivi, lakini ndio kama ninavyosema kwamba sio Simba kwamba imesimama. Kuna kazi zinafanyika na uhakika na mabadiliko tutayaona yatakapowadia, lakini kusema
neno lako kwa mashabiki wa Simba kiongozi.
tuendelee kuwa wavumilivu. Kila timu, hata timu kubwa huwa zinapitia kipindi kama hiki cha mpito, na najua shughuli nyingi sana zinafanyika na club kwa ajili ya kuirejesha Simba mahali ambapo inatakiwa kuwepo, na ni imani yangu kama tunavyoona pengine msimu ujao tutakuwa tuko imara zaidi.
Na pia unaambia nini viongozi wa Simba kuhusiana na timu yao, the way mwenendo wake?
Nadhani majukumu yao wanajua kitu gani cha kufanya. Simba ni kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo kama tunakosa ushindi kama hivi, wenyewe wanajua, wao wenyewe ndio wanakuwa under pressure, na sisi kama mashabiki tunakuwa tunaumia zaidi. Kwa hiyo moja ya jukumu ni kuhakikisha kwamba Simba inarejea pale pale juu ambapo imekuwepo kwa miaka.
Sawa, pole kwa kupoteza mechi ya pili dhidi ya Mtani.
Asante sana bwana, inauma sana lakini ndio mchezo, sio? Yeah.
Kwa kweli man the match ya Young Africans atakuwa nani? Man the match kwa Young Africans.
Sijui mimi nadhani jinsi nilivyomwona akikimbia pale Stefan kwangu mimi
Kwa Simba Sport Club ni mchezaji gani ambaye kidogo kaonesha ile hali ya upambanaji?
nafikiri Kibu amekimbia sana leo, Kibu Dennis, na nafikiri anahitaji kupongezwa. Tunapitia kipindi kigumu, kwa hiyo wachezaji ndio wamejituma, lakini nafikiri zaidi kinatakiwa kufanyika.
Sawa, lakini hiki kilichotokea uwanjani baada ya dakika 90 wakati unaingia kilikuwa katika ufikiriaji wako ulifikiria ndicho kitakachotokea?
Kulikuwa na huo uwezekano kwa sababu tumekuja kwenye mechi ukiwa unajua kabisa kwamba Yanga wako na ile superiority sasa hivi kwa jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo unapokuja unakuwa na mashaka, lakini unakuwa na matumaini kwamba hii ni dabi, kwa sababu dabi inaweza katoa matokeo yoyote. Kwa hiyo tumeona kwamba viwango kama nilivyosema, Yanga kidogo wako kilomita kadhaa mbele yetu, lakini nina uhakika kwamba tutafika huko tunapokwenda. Asanteni sana.
Ulifikiria mechi ya leo kwamba mtafungwa kabisa kuja uwanjani?
Nilikuwa najua kutakuwa na magoli, yes.
Asante kiongozi.